So guys, mi hapa niseme ya kwamba 100% kwamba Donald Trump, rais wa Marekani huyu, ni kama sahihi kwa akili yake yajutia kwa nini alikubaliana na Israeli kuungana pamoja na kumpiga Muiran. Ni majuto makubwa ambayo ako nayo kwa sasa, lakini ni ile tu basi kibinadamu hajapata ule ujasiri wa kuja hadharani na kusema kwamba tafadhalini vita viishe. Siku kadhaa zilizoweza kupita, Marekani na Israeli waliweza kuungana pamoja ili mradi waweze kuliteketeza taifa zima la Iran. Dunia kuwa wamefanikiwa, na wakaambia dunia ya kwamba wamefanikiwa kutawala anga yote ya Iran ambayo ilikuwa pale, ambayo ni air supremacy, ambao walikuwa wanasema kwamba hao kama hao jeshi lao limeweza kutawala ile anga yote ya Iran. Hivyo basi wakaanza kuambia watu na wale wafuasi wake ambao ni Waarabu na kuambia kwamba saino Iran hana nguvu yoyote ya kwenye anga kwa sababu anga yake yote tumeivunja na hawana whatever we call air defense kwa sasa, baada ya kuiharibu mifumo yake ya ulinzi wa anga, air defensive system. Hicho ndio kitu ambacho walikuwa wakiamini. So Marekani pamoja na Israel walikuwa wanaamini wazi kabisa ya kwamba Iran mpaka sasa hawawezi jitetea kivyovyote kupitia anga. So hao walijua kabisa wakitaka kumpiga Muiran kwao itakuwa rahisi sana kwenda na anga na kumtandikia chini. Kitu ambacho hawakijui ni kwamba Muiran siku zote ananyamaza na si mtu wa kubwata sana kama vile ambavyo yeye na mwenzake Marekani na Netanyahu yule kule kutoka Israeli ambao wanapenda sana kuongea ya kujigamba ya kwamba wameshinda, wameshinda, wakati hao wako ofisini, wenzao kule wako kwenye battlefield ambao hao ndo wanapigana. Sasa jana bana, baada ya kwamba ndege iliweza kulipuliwa na ndege takriban mbili ziliweza kulipuliwa chini ya masaa 12 hapo jana, ambapo ndio kitu ambacho kiliwafanya wakafunguka akili. Marekani sasa akaanza kuona kuna kitu ambacho hatujajua ambacho wa Iran wako nacho na wamekificha, sisi tusijue kitu gani kile ambacho kimefichwa. Marekani wanamtafuta mwanajeshi wao mpaka leo, wasijue mwanajeshi wao yuko wapi, lakini habari ambazo zimechupukia hivi jioni ya leo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 ni kwamba mmoja wa marubani ambaye alikuwa akitafutwa amepatikana na baadhi ya wananchi wa Iran na wakamdanganya kwamba wanamchukua ili mradi waweze kumpeana kwa jeshi la Amerika, lakini mwisho wa siku wakamchukua na kumpeleka kwa jeshi la mapinduzi la nchi ya Iran. Hivyo basi Iran wenyewe wamesisitiza na kusema kwamba wametangaza, yani walikuwa wametangaza dau la shilingi milioni 200, yani shilingi milioni 200 hizi ni za Kitanzania na ukiziweka into Kenyan shilling itakuwa kama shilingi milioni 20 vile vile, ambao walikuwa wameiweka kwa minajili ya mshindi yoyote ambaye atakuwa amepata ama atakuwa amempata yule ambaye atakuwa ni rubani wa zile ndege ambazo zilikuwa zinaendeshwa kwenye anga ya Iran. So tu hapa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejifunza na nikaona wazi kabisa ya kwamba Mwamerika haamini kile kitu ambacho yakiona kinaendelea kwa sasa, kwa sababu alidhani ya kwamba vitu hivi vitakuwa rahisi, ama aliona kwamba kumpiga Muiran ni kitu rahisi, kwenda kupeleka wanajeshi kutoka nchi ya Amerika na kwenda kumaliza mchezo, warudi ndani ya siku 2 siku 3 warudi zao. Na hata baada ya kwamba wameongeza pesa ili mradi waweze kuelekeza vitu vingi na kubomoa mpaka juzi juzi kushinda jana, ambapo walilipua ile sehemu ambayo ni kama kivuko vile, ile bridge walipoitandika chini, walijua kabisa hapa tumemweza Muiran. Sasa Muiran hana tatizo, yani Muiran hana namna, lazima ainue mikono tu na akubali vile vitu ambavyo sisi tunavitaka kwake, ili mradi vita hivi tuweze kuvimaliza. Lakini Muiran akamjibu na kukumbusha, ambapo nilikuwa nimekuambia pale awali, akamjibu na kumwambia kwamba mambo madogo sana hayo, sisi tuko hapa kwa minajili ya kukufundisha adabu wewe Mwamerika, ili kesho usiregelele tena hichi kitu ambacho nakifanya hapa Iran na usiregelee kwenye nchi nyingine yoyote ile, kwa sababu umetuzoea sana. So hicho ndio kitu ambacho Muiran alikuwa anajaribu kumwambia Mwamerika ya kwamba bridge ameilipua, wako na uwezo baada ya hivi vita vikishaisha, wako na uwezo wa kujenga bridge nyingine, lakini huno ndio wakati mwafaka wa Iran kumpiga kiboko Mwamerika ili mradi atii yeye vile ambavyo anataka wenzake watii sheria. So kuna huyu mkubwa wa majeshi ama msemaji wa majeshi ambaye anajiita Ibrahim Zohafari ambaye nimeweza kunukuu na ambaye nataka kunukuu msemo wake hapa ambao aliuzungumza na nimeutoa kwa lugha ya Kiswahili. Anasema hivi: Mifumo yetu mipya ya ulinzi wa anga imeanza jana kuonesha mmoja baada ya mwingine, ikiwa ndio mwanzo tu. Nimeona namna Marekani ilikuwa na Ijumaa mbaya sana tukidungua ndege zake kwa starehe tu. Hii itaendelea mpaka pale ambapo dunia itafahamu Marekani sio chochote dhidi ya jeshi letu la Iran. Asitoke vitani, asitoke vitani wala asitangaze amani. Sisi tupo kumfundisha somo ambalo hatorudia tena kwa nchi nyingine yoyote ile. So unaona wazi kabisa hapa kwamba Marekani wameamua sasa wampe adabu Mwamerika, because this is like a punishment wanampea Mwamerika. So Mwamerika amekuwa ile type ya kwamba he doesn't have direct communication with Iran. That's the first thing. Yani hana mazungumzo rasmi ya moja kwa moja na yule kiongozi wa Iran, na hajui kiongozi wa Iran mpaka sasa ni nani, kulinganishwa na kwamba yeye Mwamerika mwenyewe kwa sasa anasema kwamba yule kiongozi aliyechaguliwa baada ya kwamba kiongozi aliyekuwa pale Netanyahu alimuua, Ayatollah Netanyahu alimuua. Sasa hivi wamesema kwamba hawajui kiongozi ni nani, japo wanasikia kiongozi ni mtoto wa ambaye alikuwa Ayatollah. Na sasa kulingana na hao wanaamini 100% kiongozi yule ambaye ni mtoto wa Ayatollah yuko kitandani, ameumia, amejeruhiwa na bomu ambalo lilimuua babake. Wengine wakisema kwamba hana nguvu zozote wala hana uwezo wote wa kuendeleza vita hivi, lakini kitu ambacho hawajui mpaka leo, Iran bado iko na uongozi wake dhabiti, na Iran bado inaongoza dhabiti, na Iran bado wamesimama na misimamo yao dhabiti ambao walikuwa wako nayo toka awali. Na Iran kamwe kabisa hajakubali mazungumzo yoyote, na yeye kila akiulizwa anasema kwamba intermediate ambaye amewekwa, ambaye ni Pakistan, ambaye ndio kama intermediate ambaye anachukua maneno ya Iran na maneno ya Amerika alete pamoja, awaweke pamoja, azungumze na hawa, azungumze na wale, ili mradi waweze kuja kwa pamoja, vita hivi viweze kuisha. Lakini sasa vigezo ambavyo Mwamerika ameviweka dhidi ya Iran ni vigezo ambavyo Iran walisema hala hasha, kama kuacha vita ni lazima tufuate vigezo vyako vya kipumbavu, basi sisi kamwe kabisa hatutovifata na tuko tayari kupigana vita mpaka pale ile siku tuone nani ambaye ataibuka mshindi. Sasa kwa sasa mshindi wa mtandaoni ni Mwamerika, kwa sababu yeye ndo mara kwa mara anakuja na kujigamba kifua na kusema kwamba ameshinda, wakati Muiran yeye anatafuta ile sehemu ambazo yajua wazi akishika hivi. Nilizungumza jana hapa nikasema Muiran kwa sasa hana haja kupiga mabomu. Leo ndo nimeshangaa amepiga mabomu sehemu fulani za Israel. Israel leo amechangamkiwa vizuri sana. Nitakuonyesha video hapa. Israel amechangamkiwa vizuri vizuri, kwa sababu amepigwa sehemu zake za kusini na akaja akapigwa sehemu zake za katikati, mabomu yote kwa pamoja, na hakuna hata moja ambalo ameintercept. Ndio ujue kweli Iran amejipanga vizuri sana. Nikisema hivi simaanisha kwamba mimi naegemea upande mmoja ama naegemea upande wa pili, lakini kitu ambacho najaribu kueleza ni kwamba Iran ameonewa kwa muda mrefu, na Iran sasa anajaribu kulipiza mapigo yake. Dunia inamuona Iran kama adui mkubwa, dunia inamuona kama Iran shetani mkubwa, lakini kitu ambacho hawajui, wakati vita hivi kabla havijaanza kulikuwa kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya Amerika, Israel na Iran, na mazungumzo hayo yalipokuwa yakiendelea, ambao walikuwa wanatazamia waje pamoja ili waje wapate suluhisho, Mwamerika aliona mazungumzo yanachelewa sana, akaamua kufyetua ili mradi nini vita vianze. Muiran akasubiri mara ya kwanza, Israel naye pia akamfyetulia. Akaona sasa hapa mimi niko peke yangu, sina mtetezi, hakuna mtu yoyote ambaye anaongelelea jambo hili, hakuna mtu yoyote ambaye anawakashifu wa Amerika na wa Israeli, kwa nini wananifyetulia mimi? So kitu ambacho nafaa kufanya hapa ni kulipiza mapigo. Ndio pale ambapo kiongozi wao alipouliwa wakasema sasa wacha wajitoe mhanga. Ndio pale ambapo wakaanza kupiga majirani zake, ambao majirani zake mpaka leo hawajaacha. Mkatari ameinua mikono na kusema kwamba yeye hataki vita vyovyote, lakini mtu kama UAE yeye ni kama yamuita Muirani shetani mkubwa na yamuita Muirani ni terrorist. Yani yeye ni adui mkubwa zaidi kabisa ambaye anafaa anyamazishwe kwa njia yoyote ile. So ladies and gentlemen, let's wait and see whatever is going to happen in future, kwa sababu hatujui vita hivi vitaishia lini, kwa sababu kila mtu ni mbabe na ubabe wake hataki kamwe kabisa amuone mwenzake mnyonge. Ni nani atakuwa mnyonge siku ya mwisho na kutangaza kwamba ameshindwa na vita hivi?